Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kumshukuru Mungu, mtu wa Mungu, mchana wa leo, na ninaomba baba yangu Ismail akaweze kusimama. Haleluya, mtu wa Mungu. Hebu tengeneza tu makofi, mbariki mtumishi wa Mungu. Mlifanya kazi kubwa. Haleluya. Nilikuwa mbali na nikapigiwa simu, mchungaji ni mgonjwa, lakini baba huyu aliacha kazi yake. Nikampigia simu nikamwambia mahali uliko, maana ni mtu anatembea na silaha, nyundo, mapanga, misumari, si mtu usimchezecheze. Gunia lake limebeba silaha, misumari mpaka inchi 6, urefu wake unatoshana na Easter. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kamwambia baba, silaha najua na nyingi, lakini kwa vile niko mbali, wacha nikwambie tu ukweli. Weka chini gunia lako na uende hospitali. Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema ukitii unabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kutii ni bora kuliko kutoa sadaka. Aliwacha kila kitu, alikuwa hapa kanisani anafanya kazi, lakini akawachilia kila kitu akaenda akashughulikia mtumishi wa Mungu. Na hata sasa ukimuona amepona na amerudi, mchungaji handsome, nzuri sana, mweupe, ana afya, anapendeza. Haleluya. Kama mmemfanyia makeup kama sijui. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mbingu zikubariki sana mtumishi wa Mungu. Karani wetu ametuletea viti 10 tulizokuwa tumetayarisha wakati ule wote, tulichanga pamoja tukapata pesa, na jana amenunua viti 10 amezileta kanisani. Bariki kwa makofi mtu wa Mungu. Haleluya. Si wamefanya kazi. Ukifanya kazi unalipwa na Mungu. Unataka ulipwe na nani? Lakini nyinyi walimu mnalipwa na serikali. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Si ni raha watu wa Mungu. Kwa hivyo kama ulina mwito uliitwa ndani yako, wakati unaitwa, sidhani kama utasema nina kazi zangu, sina nafasi, sina ruhusa. Utafanya kwa sababu mwito wa Mungu ni mkuu kuliko mito ya ulimwengu. Amen. Wacha tusome neno la Mungu katika maandiko matakatifu, Wafalme wa Pili mlango wa 7. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tutaruka tena tusome hiyo 7 mstari wa 17 kuendelea. Haleluya. Wacha tusome mtu wa Mungu, Wafalme wa Pili mlango wa 7 kuanzia mstari wa kwanza. Kama una Biblia, unajua kanisani tunaruhusiwa kupika chapo. Fanya tu hivyo kwa nani? Kwa nani fanya chapo? Ndio jionea aibu wiki ijayo ununue. Maana atakeuka tu atakuangalia. Wiki ijayo utaangalia utakuja naye. Haleluya. Ikaa karibu na mtu ana Biblia muibie, angalia ndani. Na wenye Biblia sijasema uangalie, ubebe juu hivi ufunike uso. Najua kuna wengine wakisema hivyo pia umemruhusu akuwe mchoyo. Bwana Yesu apewe sifa. Situmie neno la Mungu kwa uchoyo mkubwa ule unatumia nyumbani. Tunajua huwezi pea jirani maji, lakini chikaze tu Biblia tusome wote. Haleluya. Hata wengine wananyima wengine kalamu. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo masaa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akita ambaye mfalme alikuwa ametegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula. Bwana abariki maandiko. Tuombe kwa sababu ya neno la Mungu.
Yesu mwana wa Mungu, tunakuabudu mchana wa leo, tunasema ni asante. Tumetoka katika nyumba zetu, ujio wetu katika ibada. Tumesema tukuje kusikiliza sauti yako, vile Mariamu aliketi miguuni mwako akasikia sauti na akaishi maisha mazuri. Bwana, tufungulie mioyo ya ndani ya kupokea neno lako na kutii neno lako Bwana. Likae katika anga za macho yetu na ndani ya mioyo yetu Bwana. Lituchenge, likae vitoleni mwetu tunapotembea na kufanya kazi zetu, ili tukaweze kuwa watu wa kubarikiwa kupitia neno lako, Mfalme wa mbinguni. Ukanitumie tu kama chombo, ukaakize Roho wako Mtakatifu, mwalimu mwema, akaseme pamoja na kanisa lako Bwana. Utakapotenda nami nitakuabudu Mungu. Kuna watu walizaliwa katika anga za watu waliokuwa hawaabudu Mungu. Wazazi wetu walikuwa waendi kanisani, walikuwa watolei Mungu hata sadaka Bwana. Nakemea hiyo roho, haitaiba neno juu ya anga ya mtumishi wako aliyeingia katika ibada. Ninaivunja katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tawala katika anga ya kila mmoja na moyo wake ukapokee, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Kama una makofi unapiga tu, na kama una endelea weka bandage mikono yako. Bwana Yesu apewe sifa. Elisha akaenda katika mji wa Samaria, maana wakati huo ulikuwa ni wakati mgumu sana, ulikuwa ni wakati wa njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Njaa ilikuwa kali sana, watu hawakukuwa na matumaini ya kupata chakula wala maji, maana ilikuwa imechukua miaka nyingi. Lakini Mungu akatuma mtumishi wake Elisha kupeleka ujumbe katika mji, pelekee watu wa Mungu. Akafika akawakuta, akawaambia kwamba kesho panapo majira kama haya chakula kitapatikana na kitauziwa, watu watakula. Bwana Yesu apewe sifa. Katika lango hii la Samaria tutapata chakula siku ya kesho, maana neno la Bwana limekuja na limesema. Haleluya. Lakini yule akita ambaye mfalme wa dunia alikuwa amemtegemea mkono wake kama mchumbe wake wa kutembea na kuharibu, akamuuliza mtu wa Mungu, uona hakika Mungu wako angefungua hata dirisha zake mbinguni, chakula kipi kitatosha hawa watu? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, mtu wa Mungu. Elisha akamwambia, wacha nikwambie sasa ujumbe wako. Kesho chakula hicho kitakachopatikana watu watanunua, watakula, lakini wewe utatazama kwa macho ila hautakula. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna majira Mungu huchoka na hao waandishi wa ulimwengu. Kuna Mungu huchoka na hao wafalme ambao wanatumwa na wafalme wenzao, na akafanya jambo wasiweze kulikuta na lisiweze kuwasaidia, lakini wewe uliye wa Mungu ukalipata. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anasema mwaka huu katika hali nilionayo yule mtu, hakika mwaka huu anaona anateseka sana, naona ameachwa, naona ametupwa. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, yeye amesema kama mfalme wa ulimwengu na ametumwa na mfalme wake yule akita kuja kukutishia maisha, kuja kukuambia ya kwamba halitawezekana wewe upone, halitawezekana wewe ufanikiwe, haitawezekana wewe upate maisha. Nataka kukuambia mchana wa leo, mtu wa Mungu uliye ndani ya hii ibada, ya kwamba mbingu zimesema ya kwamba utabarikiwa, ya kwamba mbingu zimesema ya kwamba utakula, hata kama sasa una kazi, lakini kuna malaika wataagizwa kuleta chakula, wala hautaitisha juu yao, wala hawatawahi ona kwa mlango wao na waomba chakula. Lakini kwa habari ya Bwana ya kwamba wakati utakapofika, badala ya wao kuona ukikula zaidi, wataangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo waliosema miaka fulani inakuja, huyu mtu vile tunamuona wokovu wake utaisha, wewe bado una wokovu wa kutosha mpaka mbinguni. Wewe bado una neema ya kumtumikia Mungu mpaka milele. Watasema tu kwa sababu ni wafalme wa kawaida, kwa sababu ni kikosi cha kawaida, lakini mbingu zimesema una uwezekano ya kwamba chakula cha Bwana utakila, maisha yako utapata, amani yako utapata, baraka zako utapata, na kuishi Tutaishi ndani ya hii neema. Haleluya. Yaani unaona wafalme wa ulimwengu vile walivyo. Sijui kama Kiswahili unasikia vizuri. Akapishana na mtu wa Mungu. Vile wanapishana na wewe leo. Vile wanapishana na hii madhabahu leo. Vile wanapishana na ndoa yako leo. Vile wanapishana na watoto wako leo. Haleluya. Ya kwamba hata kama huyo Mungu anaweza, ataweza kweli. Kuna kitu Mungu hawezi, mtu wa Mungu. Kuna kitu Mungu hawezi. Kuna chakula ambacho kinashinda Mungu kukulisha wewe. Kuna chakula ambacho Mungu hawezi agiza kikae kwako na kisipungue. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema Mungu wako hata kama atafungua madirisha mbinguni, chakula kipi kitatoshea watu hawa wote? Haleluya. Wacha waseme haitawezekana, lakini Bwana ameagiza ya kwamba itawezekana. Kwa hivyo kuwa na tumaini ya kwamba katika maisha yako kila kitu chako kitawezekana. Kila kusudio uliyozaliwa nayo katika tumbo ya mamako itakuwa na itawezekana. Hakuna mtu atatoa agizo na liwezekane. Hakuna mtu atatoa agizo na lishindikane. Haleluya. Hata kama walipanga wakuangushe kwa wokovu, waambie ya kwamba kumbe Mungu amesema bado nipo na nipo sana. Bado nipo na nitahubiri Injili. Bado nipo na nitamuita Jehova. Bado nipo na nitamwabudu huyu Yesu. Bado nipo na jamii yangu na nitamtukuza Bwana wa Israeli. Bado nipo na nitanyenyekea mbele za mbingu. Haleluya. Walipea watu wa Mungu njaa, lakini Mungu akawahurumia. Akatuma mtumishi wake Elisha wapelekea habari njema. Habari niliyokuletea njema ipokee, mtu wa Mungu. Habari niliyokuletea Jumapili ya leo ipokee. Najua wafalme watakuja na habari zao, lakini pokea hii, maana imetoka kwa Bwana na imekuja kama agizo la Bwana, ya kwamba kama ni ndoa yako walisema haitatumu, sasa ndoa yako itaanza kukutafuta mchana wa leo. Itaanza yenyewe kukutafuta na kujitengeneza, maana mbingu ndio zitatengeneza, mbingu ndio zitaifanya, mbingu ndio zitaisimamisha, mbingu ndio zitailea. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Uliye wa neema, mbariki Bwana kwa makofi. Wanadamu ni wabaya, mtu wa Mungu. Agizo la Mungu mpaka washindane na. Agizo la Mungu mpaka wapambane na. Ole wao wanaopambana na kazi ya Mungu. Ole wao wanaopambana na neno la Mungu. Ole wao wanaopambana na wokovu ulio ndani yako. Ole wao wanaokusanyana kwa ajili ya maisha yako. Maana mwisho wa Bwana umefika. Amesema imetosha, nimekutuma Elisha. Wapelekee habari njema wanangu, wapelekee habari njema, wawe na matumaini ya kwamba kesho majira kama haya mimi Mungu wao nitapatikana, na mimi Mungu mwenye rehema nitawashikilia tena na kuwashibisha tena, nitapatikana tena na kuwalea tena. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Uliye wa neema, uliye wa kibali, umshukuru Mungu sana, maana neno ni kwa sababu ya uzima wetu wa kesho. Mstari wa 17, 7 mstari wa 17. Naye mfalme akamweka yule akita ambaye alitegemea mkono wake, asimamie watu langoni. Ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaka langoni akafa. Pigia Yesu makofi. Sidhani kama umepiga makofi. Yule akita ambaye mfalme alimwajiri kwa sababu ya maisha yako na akamweka aje asimamie maisha yako. Yule mganga ambaye alinunuliwa kwa ajili ya maisha yako na akawekwa langoni kwa sababu ya maisha yako. Neno la Mungu likasema ya kwamba atakanyakwa chini na kufa. Atakanyakwa langoni na kufa. Utamkanyaka utakapokuwa unatoka mahali hapa, mtu wa Mungu. Utamwacha kama amekufa.
Utamwacha kama ameangamia. Utawacha miungu yake imeangamia. Utawacha majini yake imeangamia. Utawacha uchawi wake umeangamia. Utawacha maneno yake yameangamia. Aliyekuwa anakupika langoni na maneno, anakupika langoni vita vikali, anakupika na silaha za magonjwa, anakupika na silaha za njaa, anakupika na silaha za umasikini. Jehova anasema mkanyagie chini, maana anaenda kufa. Haleluya. Nafurahia Bwana, maana waliokuwa wananitesa wanakufa sasa. Waliosema usiapiki leo wanakufa sasa. Waliosema usiingie hapa wanakufa sasa. Waliosema usipatikane wanakufa sasa. Waliosema usikule wanakufa sasa. Waliosema usihubiri wanakufa sasa. Waliosema usiombe wanakufa sasa. Waliosema usiende kazi wanakufa sasa. Wanakufa ili uende kazini. Wanakufa ili ubarikiwe. Wanakufa ili uendelee. Wanakufa ili uinuliwe. Wanakufa ili kipawa chako kifanye kazi katika jina la Yesu. Pokea. Mkanyagie chini. Umepewa uwezo na nguvu na mamlaka. Luka 10:17 anasema wakarudi na furaha, wakasema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya, mtu wa Mungu. Furahi kwa sababu jina lako limeandikwa. Jina lako kama limeandikwa, ibada zote za haki za Mungu mchana wa leo zinapoendelea, wewe ni pamoja na wale wateule, wewe ni pamoja na wale watakatifu, wewe ni pamoja na wale wanaenda kubarikiwa, wewe ni pamoja na wale wanaenda kufunguliwa, wewe ni pamoja na wale wanaenda kupona shida, wewe ni pamoja na wale wanaenda kumuona Mwokozi, wewe ni pamoja na wale milango inafunguliwa. Yesu anasema jiunganishe na majina yako